Karibu tuzungumze na mashabiki wa Young Africans. Furaha yao leo wameibuka na ushindi wa goli 2-0 mbele ya Namungo Football Club. Tangu Namungo ipande kwenye ligi kuu soka Tanzania bara haijawahi kupata ushindi mbele ya Young Africans. Ni suluhu ya kufungana au ya bila magoli, lakini kwenye msimu huu wamefungwa nje ndani. Kule Ruangwa zilikuwa goli mbili, moja la Tuisila Kisinda, lingine la Yannick Bangala. Leo ni Stephane Aziz Ki dhidi ya Mpogolo kutoka kule Morogoro. Dickson Job wanamuita waziri wa ulinzi.
The Shark himself.
Karen The Shark, mmefurahi
Himself. Sisi furaha kwetu ni kwamba tunaiendeleza tulipoishia, tunaendeleza na kupanyanyua. Mwenyezi Mungu ukizidi kumwomba na ukiwa una husda, Mwenyezi Mungu anajalia. Ya, kwa kikubwa tunashukuru sana kwanza kuifika siku ya leo. Tunashukuru pia kwa ushindi wa leo. Appreciate kwa wachezaji wetu, viongozi na sisi mashabiki tuliojitokeza. Ya, siku hizo watu wanauliza kwa nini KERLYIN unaongea sana facts. Jamani.
Sasa hivi unaongea fact balaa.
Mpira ukiupenda, alafu kuna watu waliojaliwa kujua mpira na kupenda zaidi, zaidi kuliko mimi. Jamani, kuna huyu kijana anaitwa Movich.
Au bana anajua huyu.
Huyo ndo mzai, huyo ndo mwalimu wangu. Yeah.
Anakufundisha vitu vingi.
Aliniona akaniambia, KERLYIN una kitu ndani yako lakini na wewe unapelekwa pelekwa na upepo wa siasa za mpira, hacha. Kwa sasa hivi niko darasani naendelea kuongezewa kitu, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mtatuona mahala fulani. Bwana, credit sana kwa Movich TZ. Instagram unampata kwa Movich TZ. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa talanta hiyo kuendelea kuinua watu. Tunarudi kwenye mpira. Jamani.
Goli la Dickson Job.
Jamani.
Wanamuita mtu mfupi lakini
Kwanza tunashukuru kafunga, maana Kibwana alikuwa anamsumbua sana.
sana.
Mungu anasikia jamani, dua za Dick sana ya.
Mungu anasikia eh?
Kiukweli Yanga leo Nabi ametuonyeshia kitu kingine kwamba tuna uwezo wa kucheza na kufika zaidi ya pale. Leo vijana wamepambana sana, japo Namungo walikuwa wanakataa kuingia kwenye mfumo, ila waliingia na mfumo. Tumewagusa wakagusika, wakafunguka, tukapata magoli. Ila palipo na ukweli tusifie ukweli. Jamani, Namungo siku ikitokea wamemuuza Abdi Malik,
Abdul Malik Zakaria.
ikitokea wamemuuza, backline imekufa. Na sisi Yanga jinsi tulivyo, huwa haturidhiki wala hatutosheki. Alafu siku hizi ni maneno kidogo, pesa mingi.
Maneno kidogo.
Pesa mingi.
Abdul Malik amepiga mwingi sana Zakaria.
Kaupiga mwingi, alafu ni kati ya mabeki ambao wana akili na uzoefu wa mpira, alafu nahisi kile kipaji chake ni cha kuzaliwa.
Na hisi ni sifa ya watu wa Zanzibar, maana naye pia anatokea huko bila shaka.
Lazima iwe hivyo. Lazima iwe hivyo. Sifa imefika. Yeah, kweli appreciate sana. Wamepiga mpira sana. Alafu kitu kingine tumsifie jamani hata Diarra. Mimi kuna muda natamani hata Diarra acheze kama kiungo. Atoke tu kuwa kipa. Yaani Diarra acheze kama kiungo. Anajua boli, ako na talent.
Diarra
Ako na talent, anajua boli jamani. Ah, marvelous. Tumejaliwa Yanga kwa safari hii. Tunaomba madaktari wanaopima pressure hizi mambo ya kuzidizidi uzito wawe karibu na mashabiki wa Yanga. Ya, kingine tunaendelea kuombea dua viongozi wetu na benchi la ufundi kwa ujumla. Ni kati ya viongozi ambao tumepata makini sana. Na Yanga msimu huu tumebarikiwa kuwa na viongozi ambao ni young generation, kuanzia uongozi, kuanzia kote jenzani zote, idara zote kuna viongozi ambao ni vijana na wanapiga kazi kisawa sawa. Yaani kiukweli hapo Mwenyezi Mungu katupendelea na tutazidi kumuomba na tutaendelea kumtolea sadaka iliyokuwa ilali na sio kafara.
Kileleni, baridi vipi huko au mshazoea?
Baridi ni kali, lakini ukali wenyewe tushauzoea kiukweli. Ukali tumeshauzoea. Alafu nilikuwa natafuta wale watu waliokuwa wanamfananisha Aziz Ki na Chama.
Tena?
Leo sijasikia hizo kelele.
Hujasikia?
Sijasikia kuhusu Aziz Ki na Chama.
Tafutia goli la pili.
Tuwakumbushe tu kwamba kumfananisha Aziz Ki na Chama ni sawa unaisababisha ardhi na mbingu zitoe kitu kimoja ambacho hakiwezi kutokea. Ardhi yake tope na vumbi, mbingu lake jua na mvua. Kwa hiyo wasifananishe hivyo vitu. Aziz Ki ni mtu mbadi sana, amebarikiwa sana na anajua mpira. Yaani Aziz Ki kwanza ana upendo, anasambaza pasi za upendo. Alafu kingine jamani, Aziz Ki mguu wa kushoto dhahabu, mguu wa kulia nini?
Mimi sijui Keli, unataka kunichonganisha sasa.
Sikuchonganishi na wewe mwenyewe uchonganishi, najua upendo unaogopa. Kikubwa tu jamani, yule asiyosema ukweli kuhusu Aziz Ki Nahisi atakuwa ni kati ya wale mashabiki wanaoendeshwa na upepo wa siasa za mpira, na jana niliongea. Tukiacha mambo ya ushabiki pembeni, tukiongelea mpira lazima tuseme ukweli. Anajua mpira. Yeye hakuwa mjinga kutoka Burkina Faso kuja kuchezea soka la Bongo. Alikuwa na maana na amekuja kuongeza kitu ndani ya Yanga. Nabi akifa aozi.
Nabi
Akifa aozi.
Ana tu vitu
Kuisha. Amekuja kutuletea kitu ndani ya Yanga. Kama leo Farid Mussa alidelay kucheza, Nabi aliona hicho kitu akafanya sabu kipindi cha pili, tukaendelea kucheza vizuri. Ni kati ya makocha ambao kila mchezaji lazima aingie kwenye mfumo wake, lazima aitike kwenye mfumo. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa kila lililo heri, tuendelee kupenda mpira na kushabikia mpira kwa fakti, sio kwa kuropoka na kwa siasa.
Leo nda kulala vizuri bila shaka, mmeshinda.
Naenda kulala vizuri na najiandaa na ibada ya kesho.
Mapema.
Mapema lazima niendelee kuomba kwa sababu maadui ni wengi. Maadui ni wengi.
Maadui ni wengi sana.
Yaani, tisha kwanza njoo. Tisha njoo.
Maadui ni wengi.
Yaani, naomba tisha aongee tu japo kidogo tu, tisha wangu aongee.
Tisha, neno kidogo.
Ngoja subiri.
Tisha, hebu tupe facts za mpira. Mimi ni kama mwanafunzi wako nimejaribu kuongea, ila wewe una mengi ya kuongea.
Movich una vingi sana.
Yes, una vingi. Kwanza unajua unapobarikiwa kitu cha kuzungumza lazima ukitoe. Unajua mimi sasa hivi nishakuwa na vitu vingi sana. Kwa namshukuru Mungu ni mchambuzi wa redio mbili hapa nchini. Bado ni afisa habari wa tawi la Yanga Unbeaten Fans, bado ni mshabiki na mwanachama, bado nina zile facts zangu ambazo naziandika katika Instagram yangu ile Movich_tz. Kwa hiyo lazima nitafute watu wengine ambao wataweza kutusaidia. Kwa hiyo huyu dada nimeona the way anavyozungumza, nikamwambia basi tutakuwa tunapeana msingi. Kwa hiyo game ikiwa ya mawili matatu, kwa hiyo game ikiwa imeisha tunakaa na nampa mawili matatu akuja kuzungumza. Anajitahidi kupita mule mule. Na naamini pia unajua katika soka la wanawake Yanga Princess wanahitaji watu kama hawa ambao wanaweza wa kesho na kesho kutwa wakafanya vizuri, then matokeo kama mazuri. Dakika moja.
Nashukuru na niwatakie usiku mwema.
Okay, poa.